Wacha nikupe story kubwa ambayo ipo sasa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia media, of course imekuwa story kubwa sana. Ni ushindi wa Wema Sepetu. Unajua toka ametangazwa kuwa yeye ni msanii bora wa kike upande wa Bongo Movie, by the way, anafanya poa sana na maisha yameendelea. Kilichopo ni kwamba kumekuwa kuna mgawanyo. Huu mgawanyo au pande hizi mbili zipo kuanzia kwa fans wake au fans mpaka kwa wasanii wenzake. Kuna wasanii ambao wanamsapoti Wema kwamba amefanya poa, na kuna wasanii ambao kama povu limewatoka hivi kwamba kapendelewa, kapendelewa, na wakifanya interview wanaua ujue wanaua kinoma noma. Sasa Clouds kama kawa ikakutana na Wema Sepetu, akawekwa kati ili aweze kuulizwa kuhusiana na hili swala, naye akatoa lake zito la moyoni kuhusiana na hii issue.
Mitandaoni, hasa kwa wale ambao hawajakubali ushindi wako?
Well, ilikuwa ni kitu ambacho sikutegemea kwamba kutakuwa kuna controversy zozote. Labda kama kungekuwa kuna labda kujudge nani ameshinda, kwa nini kashinda, alistahili nini. Na wakati ni kitu ambacho tulikuwa tunajua ni kwamba judges wa kazi ambazo zilikuwa zimeshakuwa ziko presented ni judges ambao hakuna ambaye alikuwa anajua. Hawa ni watu wasomi, wamekutana, wameweza kukaa kama jopo, kikundi cha watu, wakatathmini nani anafaa na nani hafai. Tuzo hizi zilikuwa ni most of them naweza kusema zote zilikuwa ni za majaji. Tuzo moja tu ndio ilikuwa ya People's Choice ambayo ndo nimeshinda mimi. Hizo zingine zote tuliacha majaji. Mimi nilikuwa niko katika category 7, nimeweza kuchukua tuzo 2. Sawa, ambayo ni Best Actress, kwa sababu kwangu mimi Best Actress ilikuwa ndo tuzo kubwa. And zile nyingine kulikuwa kuna vitu vingi ambayo majaji wanaweza kuona. Mimi mbona nimepeleka, I mean, category 7 nilikuwa nimeingia Heaven Sent, lakini sijalalamika kwamba nimekosa zile tuzo zingine 5. Sijalalamika. And ukiniuliza mimi, I'll say that you know what? The judges knew what they wanted. They knew what they were looking for. Na trust me, nikikwambia kwamba labda nilikuwa nafanya kwa sababu maybe sasa hivi naweza kusema kwamba sasa hivi nimepata hasira kwamba hata nikiingia location nitakuwa nafanya kazi kwa kufikiria namba moja tuzo. So I don't know maneno mengine ya watu yanatoka wapi. I don't know. Ndio maana hata juzi
Critics wakubwa ni wasanii wenzako wenyewe.
mimi nasemaga kila siku wasanii si hatupendani. Sijui unanielewa. Siwezi kujiongelea mimi kwa sababu ukiniuliza mimi nina upendo wa dhati sana na wasanii wenzangu. And nimekuwa niko hivyo and everybody knows. Mimi ni Wema kama Wema, Wema jina langu na wema wangu mimi mwenyewe ambaye Mwenyezi Mungu kanishushia. Mioga sinaga tabu na mtu. Lakini sijui kwa wenzangu wanaonaje, maybe I'm a threat, you never know. Kwa sababu sasa hivi I'm starting to think kwamba okay, kumbe I'm a threat, you know? Yani I never thought of myself that way. Lakini trust me kakaangu, right now I'm a threat.
Any specific comment kwa alichosema mtu kama Steve Nyerere?
Sikuona alichokisema Steve, niliona tu alivyonipost, amenipa hongera na akaniambia niwe serious, sijui unanielewa, and nikaenda nika comment. Sijasikia kitu chochote kingine. Hii tasnia yetu ya filamu ina mambo mengi sana, sijui unanielewa, so you just don't kurupuka, unaona, so
Wasanii wenzako wasikurupuke.
wasikurupuke. Yes, that is one thing I can say. Wasikurupuke.